Wakati kama huu tunaanza maombi saa 11:50 tunaanza maombi pamoja nawe, na tunaamini katika sehemu hii ya maombi Bwana atakubariki. Jiandae tu tunapoanza maombi.
Wakati huu tumwambie Bwana wastahili. Ikiwa unakuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, hebu tujiunge pamoja, twende. Haleluya! Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Tunapotangaza ni Mungu mwenye nguvu na ni Baba wa milele, tunapotangaza mkono wake Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele, tunaamini popote ulipo sehemu hii ya maombi Bwana anakutenda mema.
Wanipa mema, wewe ni mwenye nguvu, Baba wa milele yote. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Tumai popote ulipo u tayari sasa, neema ya Baba inatosha na nguvu zake zinatawala milele.
Wewe ni Baba, wewe ni mwenye nguvu, Baba yangu wa milele.
Baba muumba mbingu na nchi, Baba mtakatifu wa Israeli, Baba tegemeo la watakatifu, Baba uliyetusaidia umetulete mpaka nusu ya mwaka. Tunakuhitaji Jehova, tunaomba kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tunanyenyekea Bwana, tunaombea wote walio katika uongozi, wanaoongoza katika sehemu zote za kitaifa, wanaoongoza sehemu zote za kaunti na eneo bunge zote. Umewaweka pale watumishi wako na makusudi ya tunawakabidhi mikononi mwako. Uongozi wao unafanikiwa, unawabariki katika hatua zote unazotoka asubuhi mapema, na jina lako linainuliwa. Tunaombea uongozi wote wanaoongoza katika biashara zao, wale waliowekwa viongozi hata katika makazi yao, supervisor wote, managers, tunaweka chini ya mikono wako Jehova. Masio wote wa kampuni zote mikononi mwa Bwana. Bwana unawapa ufahamu, unawapa hekima, unawapa rehema, unawapa uwezo, ujuzi wa kazi. Bwana unawasaidia, unawapa kibali. Jina lako litukuzwe Mungu Baba muumba mbingu na nchi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya rehema hizi zote. Hatujaona Mungu kama wewe siku zote. Tunapokuita tunapata baraka. Tunapokuita tunainuliwa. Tunapokuita tunapata urejesho. Tunapokuita tunapata ufahamu. Asubuhi njema pia tunaiombea redio hii, Radio Fortune Africa. Tunaiweka chini ya ulinzi wako, vipindi vyote, shirika hili linabarikiwa. Bwana unatupa neema ya kutamba na kukua katika viwango vikubwa. Unatufanikisha, unatupa watu watakaoweza simama nasi kutufanya kuendelea kudumu na kuwa hewani daima. Jina lako liinuliwe. Hatutaweza bila nguvu zako Bwana, tunakuhitaji. Tunainama Bwana katika wema wako, katika fadhili zako. Majira ya asubuhi pia sitawahi kukumweza kuwasahau watumishi wako. Kuna nafasi walionaye sasa, wengine ni wadhaifu, magonjwa yamewafinya sana kuweza kulala hata katika vitanda vya wagonjwa mahututi. Wanatumia mpaka oksijeni zile za kulipiwa kwa fedha nyingi Bwana. Ee Jehova Mungu wa Israeli, tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, mwezi wa sita unapoanza na kuendelea, tunatangaza huyu asiyo na kazi, Bwana fungua milango ya kazi juu ya watumishi wako, uwatende mema wanapoingia pia wanapotoka. Kibali chako, wema wako, fadhili zako, ukuu wako, na hasa sana baraka zako zikae pamoja nao. Tunanyenyekea chini ya nguvu na uwezo wako Jehova. Tunakuhitaji Bwana. Vipindi vyetu juma hili vibarikiwe, redio hii ibarikiwe. Kila atakayekutana pamoja na video hii, pamoja atakayekutana na sauti hii kuisikiza, Bwana akabarikiwe. Tunatangaza wote wanaotusikiza sasa popote walipo, rehema zako, uwepo wako, baraka zako Bwana zikae juu yao. Ibariki kazi ya mikono ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo.
Wape rehema za kutosha, wape uwezo wa kutosha, wape kibali cha kutosha. Wema wako na fadhili zako ziwalinde, kuwatunza na kuwabariki. Uwapanulie mipaka iliyobarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kipindi hiki cha Kisima cha Matumaini tunaendelea Bwana kukiombea. Kila watakao kifuatilia kipindi hiki kila majira ya asubuhi saa 10 hadi saa 12 wanazipokea baraka za kutosha, wanapokea neema ya kutosha. Asante Bwana kuwasaidia watumishi wako kuwa mojawapo wa wale ambao wanaingia kwa channel ya Radio Fortune Africa, wanaotufuatilia popote walipo, wakutane na baraka za Mungu, wakutane na uwezo wa Mungu, wakutane na baraka za Jehova, wainuliwe watokapo tena waingiapo, na kibali chako kiwazingire. Wewe ni Mungu na utabaki Mungu milele. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinde sana mtumishi wangu, mtumishi wa Mungu. Bwana akutende mema popote ulipo, na uwe na siku ya baraka sana tena ya kuinuliwa, na kibali chake Mungu kikuongoze siku zote. Napoondoka nasema hivi, mpenzi msikilizaji wetu, tunaomba mchango wako katika hatua ya kununua transmitter, mtambo wa nguvu utakayeweza kupeperusha matangazo yetu kwa njia nzuri, tufike FM. Hiyo inapendeza sana, na hivyo tunasema Mungu anapopanua wigo letu kuwafikia mamilioni ya watu, ni vyema pia nasi kukushirikisha katika baraka hizi. Shiriki baraka hizi na Mungu atakubariki sana. Kichache ulichonacho, simama nasi ili tupate upenyezo wa kusalia hewani daima, na zaidi ya yote pia tupate upenyezo na kufika sehemu ya FM. Ni baraka tele, na tunasema akutunde, akulinde Mungu, akutunze, akubariki na akutende mema unapoendelea kuwa mtu wa baraka sana kwetu. Nyosha mkono huo pia tuombee. Asante na karibu. Paybill namba yetu ni 625 625 na account number ni 01 24 50 85 21 78 00. Kwa wapenzi wa till number ni 45 61 46 8, na Baba Mungu atawalinda na kuwabariki sana. Asanteni popote mlipo. Shalom, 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 shalom. God bless you. Tutapatana tena kesho saa 10 na saa 10 asubuhi hadi saa 12, masaa haya mawili tukitangaza neema ya Mungu ambayo inatosha. Mathew Ndeva ndilo jina langu, umekuwa nami ndani ya kipindi Kisima cha Matumaini ndani ya Radio Fortune Africa. Asanteni na kwaheri ya kuwa.